Wao walipata matokeo kwao na sisi tupo kwetu, tutahakikisha kwamba kwa nguvu zote na kwa kupambana kuhakikisha kwamba tunapata sisi matokeo.
Na mwalimu mazoezini amekuwa akiwasisitiza jambo gani hasa kuelekea kwenye mechi muhimu kabisa kwa Simba na taifa kwa ujumla?
Kikubwa kwamba mechi hii ni muhimu tupate pointi tatu kwa sababu pointi tatu za Jumapili ndizo ambazo zitatuweka katika ligi ambayo kuelekea katika kundi letu ni nani ambaye ataendelea mbele, nani ambaye atabaki.
Na kurejea kwa baadhi ya wachezaji ambao mnaungana nao kikosini inawapa ari na morali kwa kiwango gani?
Yeah, hilo ni jambo muhimu. Nashukuru wale ambao walikuwa kidogo majeruhi wamepata unafuu, wamerejea mazoezini. Kwa hiyo kuongezeka kwao kutuongezea sisi nguvu kama wachezaji na hali ya kupambana siku ya Jumapili.
Sawa, Mohamed Hussein nahodha msaidizi wa Simba Sports Club. Mmeshawahi kufika katika robo finali lakini sio kombe la shirikisho, ni klabu bingwa barani Afrika. Kwanza tupo utofauti wa klabu bingwa na kombe la shirikisho kwenye hatua hii ambayo tupo. Kuna utofauti gani? Lakini kuna ugumu gani ambao mnakutana nao ama kuna urahisi gani ambao pengine sisi hatujui lakini wachezaji kama mmeuona?
Naweza kusema urahisi hakuna, pia ugumu hakuna, kwa sababu yote ni mashindano ya kimataifa. Lakini yote kwa yote sisi tunaangalia kwa sababu ni mashindano ya kimataifa, tunachukua kwa ugumu kuhakikisha kwamba tunapambana kila mechi kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Hakuna utofauti wowote.
Utofauti upo sababu ni mashindano ya kimataifa. Champions League na hii shirikisho kuna utofauti, lakini sisi kama Simba nafikiri uzoefu wetu upo sana katika Champions League, lakini huku ambapo tupo nafikiri tupo katika changamoto nyingine. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi kuonesha kwamba kule hatukutoka kwa bahati mbaya.
Pengine Mohamed Hussein, kuna ahadi yoyote ambayo umepata kutoka kwa viongozi?
Kikubwa ahadi ni kawaida kwenye swala lolote, kumwahidi mtu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kazi yake ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hata asipotuahidi sisi bado kama wachezaji tutapambana kuhakikisha wanapata matokeo.
Not a game. It's a rage thing.